Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Ndugu zangu wazalendo, amjambo tena. Nilipenda eko nilete na mie mara ingine idée na conseil tena en même temps. Muzalendo ni mtu mwenye eko na kombana juu ya kuprotéger bulongo yake, kuprotéger entité yake. We mwenyewe uko muzalendo na uko na kubali kupokea rushwa ya aba ba Rwandais, Batusi Rwandais benye beko dirigé na Paul Kagame, coordonné na Hippolyte Kanambe. Unisikilize kwa makini. Peut-être ile maparole beko nakia nayo kwenu mwe population ya Kugoma, ya Bukavu, soi-disant bonjo beko balibérateur, soi-disant banakuya kulibérer Congo, soi-disant banaona mateso ya Bakongole. Munisikilize kwa makini ndugu yangu, musilandiwe na mutu, musidanganiwe na parti politique yoyote. Tulikuwa umo Mukongo na bagénéraux, bavaillants de lutte, bale benye balikuwa na kombana, bazalendo babya kweli, bale bantu baliuiwa na huyu Hippolyte Kanambe. E bwana, aina leo njo huyu Hippolyte Kanambe anatakuwa mtu mzuri juu ya mwe babantu. Eko na mission yenye eko na travailler kila siku juu ya kuaccomplir na kuréaliser rêve yabo ya kuimplanter empire Hima mu Congo, en particulier partie ya Est. Sasa population ya Est, Sud Kivu, Nord Kivu, Ituri, tuna féliciter sana ule général gouverneur ule wa Ituri, mutu kukatala offre ya rushwa ya 10 millions de dollars, c'est pas chose facile. Peut-être ingikuwa ni weye ungisede, na kuko bale beko bana céder peut-être juu ya 1000 dollars, peut-être juu ya 500 dollars, unaichikia kuingia mo armée ya M23 juu ya wanze kuya kumassacrer banduku yako ba Congolais. Mon cher frère, mon jeune frère, unifate très bien. Bukavu kulikuwa vita ya Laurent Nkunda Batware. Ule aliisha ile vita ni colonel wa période ya Mobutu, alikuwa anaitwa Mbuza Mabe. Mbuza Mabe alipokeaka makuta ya Paul Kagame pale Bukavu. Alibeba ile makuta akaileta kwa soda bake, kabambia hii makuta ni yenu ya Bakongole, tunapasha kuikula. Na balikulaka ile makuta na bakamwachia mwenye Rwanda njia, kisha bakamwencercler na kumupika nguvu nani Nkunda Batware pale Bukavu. Histoire tunayua. Mbuza Mabe alifanya maeffets za nguvu sana na ali neutraliser sana nini maplan diabolique machiavélique ya ba Tutsi rwandais, ba Paul Kagame pale Bukavu. Atuyakufa tuko na ile histoire mubichwa. Colonel Bauma alikuwa a second wa nani wa nini Colonel Mamadou Ndala. Ule aliua ule Bauma ni nani? Hippolyte Kanambe. Ule aliua héros vaillant, muzalendo wa Byakweri, Mamadou Ndala, mwenye leo isa yangikuwa iko en vie, victoire ingikuwa effective kukotea Nord Kivu. Mais baliua ba vaillant. Beko na utiliser stratégie ya kuéliminer ba vaillant. Voilà pourquoi mu groupe tuko tuna recommander na kuinsister Information yote fasi yote huko leo monde isha évoluer sur 100% population congolaise, à peu près 70% ou bien 79 ou bien 90% ni beko na ma téléphone iPhone, ma téléphone Android. Information yote unaona suspect, unaona mouvement yoyote ya bawazalendo, ya ba M23, déplacement yabo juu ya kuattaquer ba nduku yako, juu ya kuattaquer ba jeune betu ba wazalendo benye leo bana défendre, banaleta fierté ya population congolaise. Informer mu magroupe de façon que ba wazalendo bakuwe informé. Kuko ma message iko na circuler, ba wazalendo bana formé batakufa nini sijui bitu gani. Mais nous les patriotes, les vrais patriotes, sie tuko watumishi ya Mungu, tuko tunaomba Mungu wa bya kweli na tungali tunamtumikia Mungu na tunasimama kusimama ngambo ya bawazalendo. Tuko bawazalendo damu, tuko bawazalendo damu, tunamtumikia Mungu wa mbinguni, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Israel, Mungu wa Laurent Desire Kabila, Mungu wa Desire Mobutu. Tunamtumikia kwa haki na kweli, Mungu wa Fumusi Kimbangu, Mungu wa Lumumba. Tuko tunamuomba busiku na mchana, na victoire itakuwa ngambo ya bawazalendo. Bale beko bana négliger bawazalendo, beko bana baita ce sont des drogués, ce sont des délinquants, ils ne sont pas formés, ni beau. Mais chez tuko tunayua ke victoire ya Congo itatokela kungambo ya bawazalendo, na batapata ile victoire ni kama mina wetu tunashimama kubasoutenir moralement, physiquement, financièrement, de près ou de loin. Tuko tunasoutenir muzalendo ama groupe ya bawazalendo, haiko juu tupate salaire, haiko juu tubénéficier maposte fulani. Tuko tunasoutenir ni juu ya bulongo. Atuta ichika. Hii ni Congo haina Sudan, hii ni Congo haina ile mapays banilotiques balichezea. Unayua combien de fois Hippolyte Kanambe aliuisha basoda ba balikuwa formé hapa pakitona mo période yake ma 2014, il les envoyait pour que batraque troupe ya mzee mheshimiwa Amuri William Yakutumba. Unayua balikufa bangapi? Kama ule mzee alisimama mzalendo wa bya kweli kujiopposer contre manigance na manœuvre ya huyu Mutusi Hippolyte Kanambe, ce n'est pas pour rien, c'est parce que but na objectif ya Empire Hima ni kudétruire na kuexterminer bantu yote fashi yote eko Mushi, Mufulero, Muvira, Munyindu, Mubembe, Mubuyu, Mubangubangu, Mumuhemba, Baema. But ya Hippolyte Kanambe pamoja na gouvernement rwandais ya Paul Kagame sanguinaire ni kudétruire mubantu fasi yote eko na baimplanter Empire Hima pamoja na population yabo ya Batusi. Alors kama tuko tunashimama kusema hii mambo, kupatisha morale kuba bavaya betu bawazalendo, mushichoke, mushirudie nyuma, mushisede ku mambo ya cessez-le-feu. Ile mambo ya cessez-le-feu aimiangalii. Madame la ministre Thérèse Kayikwamba, ministre wa Affaires extérieures, elle était claire mu langage yake. Alisema la rue n'a pas d'ordre. La rue n'a pas de mot d'ordre. La rue n'a pas d'oreille. Nous, nous sommes des patriotes. Nous sommes des combattants. Nous, nous sommes des wazalendo. Même en France, il y a des wazalendo. Période ya bale balishimamaka kuréclamer madroit yabo, tuliona kuma France 24, ba gilet jaune, ba maillot jaune. Ils se sont levés juu ya kuréclamer madroit yabo. Alors ni wakati yetu na hii période iko propice kwetu she ba wazalendo, parce que tunapata quel que soit bubaya bwa président Felix, quel que soit tribu yake, muimita hatuna na mambo ya tribalisme, muimita hatuangarii mambo ya tribu ya mutu, muimita tuko tunakombana juste juu ya bulongo mabele. Eza likambo ya mabele. Toza na posa kobunda mpona mbongo te, mpona baposte te, tozobundela ekolo mpona likambo ya mabele. Mabele na biso tokocéder yango te, tokocéder yango Te biso tozosambela, tozolala na mabolongo, tozosambela mpona eke bawazalendo victoire ezala na bino. Bolemba te, bozonga nsima te, bondima oyo bazoimpose bino epai ya bamarionnette oyo ya Kinshasa te, bondima yango te. Baministre nyonso wana toyebi baidentité na bango te, toyebi kundulu mpe oyo bazopesa bango, toyebi bango te. Tozosala makambo wana mpona kobundela ekolo. Yango wana tozosenga na bino bawazalendo, bino bozwami na Nord Kivu, bino bozwami na Sud Kivu, bocéder na panique te, bocéder, bondima makambo ya cessez-le-feu te, makambo wana etali bino te. Bino boza armée nationale na biso te. Ba FARDC nde bako observer mesure wana ya cessez-le-feu. S'il s'agit ya kobeta monguna, bobeta ye mpo ayoka mpenza ke bakongole basiliki. Trop c'est trop, trop c'est trop. Sie banatutukana ke batumisha Mungu banajiingiza mu politique, nous ne sommes pas là. Sie tunaingia kwa ajili ya kusemea kuhusu mambo ya bulongo. Bulongo bwetu abutaenda kwa mwenye Rwanda. Nanga ngikuya en bonne et due forme kusema tunakia kuréclamer tu changer régime en bonne et due forme bila kubeba mutusi, là on pouvait accepter. Mais comme il s'est aligné, il s'est associé avec ces imbéciles, ces ingrats, avec ces pantins, les Tutsis, les Rwandais, les Tutsis Rwandais. On n'est pas d'accord avec ça. Félix Tshisekedi, il a ses défauts, il a ses erreurs et c'est notre frère. On ne peut pas sacrifier notre sang. Il est au pouvoir. Nous devons d'abord booster l'ennemi en dehors. Nous devons d'abord booster l'ennemi hors état de nuire. Et après, tutakia kuangalia mambo ya Felix après. Ndio ile nilipenda kusemezea juu ya bandugu yetu ba wazalendo, mwe wenye muko Bukavu, mwe wenye muko Pakamanyola, mwe wenye muko ku Nord Kivu, mwe wenye muko Kalehe, ne cédez pas à la panique. Mutusi ni kilulu, kamata, piga, ua, fasi yote eko informé bandugu yako ba wazalendo bakuye au courant, batraquer mutusi fasi yote eko. Mushifichike mutusi mu manyumba yenu, bien aimé. Musifichike mutusi mu manyumba yenu. Bondo banamiuia banduku benu, bondo beko na violer badada yetu, bondo beko na violer babibi yetu, bondo beko na uwa ba frère betu. Idengo anakufa, ni batusi baliua. Combien de morts Mukasa yo leo? Combien de morts Mugoma? Kaka Tindo leo ina compter combien de morts? Abana bantu bakutilia confiance, abana bantu bakutumika nabo. Aina bantu baweye upokee rushwa juu ya ma intérêt personnel, uyue ile rushwa utaipokea après mutusi atakuua. Nduku yangu, toka kama uko traître, uyue asema utakufa mwimvita, utatambuka, utakufa. Bantu banatoka mbali, banatoka Fizi, banatoka Itombwe, banakuya kukombana pale Bukavu, banakuya kukombania juu ya mambo ya bulongo. Alors tu soutenir bale bantu na kuba informer kule kwenye mutusi anapitia, mapiège yabo, mamunition yabo, marenfort yabo, byote bile bako nafanya iko ina contribuer tena juu ya victoire yetu, tukwe libéré na huyu Rwandais mutusi Hippolyte Kanambe. Merci vraiment mes très chers compatriotes. Amuyui niveau ya tension ya bakongole ile beko nayo. Amuyu ile niveau ya tension bakongole beko nayo. Kama mwa muko nafanya ile miza ya kufichika batusi, mon frère, mutusi ana mutu. Ana na buluma na we mubantu. Mutusi kuwa mubantu ni sa vile mtu mwenye iko naua imbu kumukono. Njo mutusi we mubantu, mutusi anakuwa na sa vile imbu, kuécraser imbu aina na hakuna amour, hakuna affection entre mutusi na mubantu. Sasa wewe usijioneshe kama wewe ndio uko na affection, wewe usijioneshe kama wewe ndio uko wa buluma. Wewe yu asema ukifichika mutusi kesho atakuua ule mutusi, utafichika. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup. Tu contribuer eko kusaidia bawazalendo, kusaidia financièrement. Beko na besoin ya mabâches, beko na besoin ya byakuria, beko na besoin ya magodio, beko na besoin ya bitu vya kuachana. Na 1000 francs yako itacontribuer, 2000 francs yako itacontribuer moralement, physiquement, stratégiquement.
Merci beaucoup. Tunapigia saluti sana ba généraux bote Foka Mike, tunasalimia Simba Wakutu, tunamsalimia mzee William Amuri Yakutumba, tunasalimia ba généraux bote bale benye banajisacrifier, banakatala kula rushwa, banakatala kubeba damu ya bakongole kumikono yabo. We mwenyewe uko musaliti, we mwenyewe unaichika rushwa ya mwenye Rwanda, we mwenyewe unapokea makuta ya mwenye Rwanda, uyue asema hii vita itaisha, damu yako itamwangika. Merci beaucoup.